The Lord Almighty. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Bwana Yesu, ninaomba ukatuhudumie mchana leo. Ninaomba ukatuhudumie siku ya leo, maana peke yetu hatuwezi bila wewe. Hakuna ambaye amekuja kanisani kwa sababu ni mkamilifu. Sisi wote tumekuja mahali hapa ni kwa sababu tunataka kutengenezwa. Mimi mwenyewe nikiwa ni wa kwanza ninataka kutengenezwa, Bwana. Ndio maana watu wote tumekusanyika. Ukawaambia Mafarisayo kwamba mtu akiwa ni mzima hawezi kuhitaji tabibu, lakini walio wagonjwa ndio wanahitaji tabibu. Na sisi Bwana, kama wagonjwa wako wenye matatizo mbalimbali, wako wenye vifungo mbalimbali, ninaomba Bwana, wewe uliye tabibu mkuu ukashuke na kuweza kutuponya, ukatuhudumie kwa neno lako, ukatuhudumie kwa neno lako. Neno lako linasema kwamba wewe ambaye unalituma neno ili likaweze kuponya, ninaomba Bwana ukaweze kutuponya sasa. Wako waliofungwa na vifungo vya uzinzi, wako waliofungwa na vifungo vya masengenyo, wako waliofungwa na vifungo mbalimbali, lakini Bwana muda huu ninaomba ukashuke na kuweza kutuhudumia. Asante Kristo, maana utakwenda kuonekana. Asante Kristo, maana utakwenda kutawala. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumshangilia Yesu. Haleluya. Yeye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Kuna mwenye kupinga hilo? Basi nilivyokuwa ninaomba, kuna kitu kilikuwa kina Roho Mungu alikuwa anasema na mimi nisiseme kitu, nisiseme kama mataifa. Mataifa wanasemaga kuna kitu, lakini nasema Roho Mungu alikuwa ananisemesha kwenye habari ya kumsifu Mungu. Nikaambiwa, nikapewa andiko kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 6:12 hadi 22. Utaenda kusoma nyumbani. Kuna habari ya Daudi pamoja na mwana wa Sauli. Alikuwa anaitwa nani, wasomaji wa Biblia? Hapana, yule binti ya mke wa Daudi ambaye alikuwa ni mwana wa Sauli. Mikali. Mikali, eh? Okay. Basi Daudi alikuwa anashangilia kwa sababu ya kurejeza sanduku la agano kutoka lilipokuwa limetwaliwa. Biblia inasema kwamba kila alikuwa akifanya, akipiga hatua sita, kila akipiga hatua sita kuna kitu ambacho Daudi alikuwa anafanya, anatoa sadaka, lakini pia anamsifu Mungu. Imagine ilipotoka kule mpaka kufika, unaweza kujua kwamba ni kiasi gani ambacho Daudi alimsifu Mungu. Lakini kuna huyu hapa Mikali ambaye alikuwa ni mwana wa Sauli, yeye alimwangalia akasema, sasa wewe ni mfalme na ufalme wako wote bado unacheza cheza hivyo tu. Biblia inasema hivi, alimwambia hivi, unacheza kama wapumbavu, yani unacheza kama wajinga wajinga, lakini wewe ni mfalme. Nikaja ku realize kwamba tuna watu kanisani wamekuwa kama mamikali. Badala ya kumchezea Mungu, badala ya kumwomba Mungu, kuna vitu wanakumbuka walivyo navyo, vile vitu vinawarudisha nyuma kuto kumsifu Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa?
Kuna mtu mwingine anaangalia ni supervisor kwenye kazi yake, mimi ni supervisor. Siwezi kucheza sana, lazima nicheze kisupervisor. Badala ya kumchezea Mungu yuko anacheza tu kisupervisor. Mwambie tu msifu Mungu, yuko anapiga mikono hivi. Supervisor huyo anafanya anajifanya ni supervisor wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mamikali wako wengi kanisani. Ukimwambia mtu tuombe, anaangalia hivi, anaangalia kama wa kiroho sana. Anaangalia kule, anaangalia huku, anakuwa anajifanya wa kiroho sana. Wewe huyu una kwa sababu gani? Kwa sababu tu unahisi umenunua suti yako mpya kwenye mall ya dola 500. Wewe Mikali. Unahisi kwamba huwezi kumsifu Mungu kwa sababu wewe kwenye ukoo wenu ni mkubwa wa familia. Lakini pia kuna wengine ni wachawi kwenye ulimwengu wa giza. Sasa yeye anaona kwamba ni mchawi, hawezi kumchezea Mungu. Wachawi si wapo hapa? Na okay, hawakukuja leo. Okay. Sasa wewe unajivunia ni Daudi alikuwa ni mfalme. Hivi mnajua maana mfalme? Mnajua maana mfalme? Daudi alikuwa ni mfalme, lakini yeye alimchezea Mungu, hakuacha hata kitu. Lakini mimi na wewe mwenzangu na mimi, sio kwamba tunatuma, tunatumwa. Sema tunatumwa. Sema tu, usiogope, hata usiposema tunatumwa. Hapa mko hapa, baadaye mkianza kwenda mnasema kesho tutaenda kazini, inamaanisha kwamba wewe unatumwa kwa sababu hauna uhuru wako. Lakini Daudi alikuwa na uhuru wake wa kutumana, lakini bado alimchezea Mungu. Sasa mimi mwenzangu na wewe ambao tunatumwa, tunachezea kwenye masaa, yaani tunaenda kuomba kazi sisi, alafu kuna mtu mwingine anakupangia muda uumwe lini na lini usiumwe. Anakuambia kabisa wewe siku zako za kuumwa ni mbili. Alafu wewe mwenye una hali mbaya kama hiyo unashindwa kumsifu Mungu. Tujifunze kumsifu Mungu. Haleluya. Tusipoamua kujitoa fahamu kwa ajili ya Mungu, then hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza kujitoa fahamu kwa ajili yake. Kuna watu sikia tuko mbele ya Mungu anajifanya wako ni modest sana, ni wastaarabu, lakini kuna kona zao zingine kule wanacheza huwezi kuamini. Sema ndio huyu hao, kumbe ndio yeye. Kwa hiyo nimesikia hiyo nizungumze na kanisa, ingawa sio neno langu ambalo ninataka tuchangie leo. Galatia 5:16. Galatia 5:16. Kuna mtu amefika hapo? Nataka wote tufungue Biblia zetu tusome hapo wote kwa pamoja. Sitaki nimwache hata mtu mmoja. Kama una Biblia unaweza kufungua chochote ambacho kuna Biblia ndani yake. Nataka wote tufungue hapo. Galatia 5:16. Galatia 5:16. Kama mmefika tunaweza tukasoma pamoja, watu wa Mungu. Galatia 5:16. Mmefika eh? Tusome 1, 2, 3 kwa sauti zenye uhai. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Turudie tena. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya. Yeah. Nitajitahidi kuwa mfupi kwa sababu leo kuna kasumba. Kama unataka uchukiwe na watu, ufundishe zaidi ya dakika 45. Hata kama una ujumbe mzuri kiasi gani, utasema yule sawa, lakini anakawiaga. Ndio kasumba ambayo ishakuwepo. Kwa hiyo nitajitahidi nibane maneno yangu kwa sababu ninajua mimi nikipata muda nakuwa ninafanyaje? Nakuwa ninautumia. Haleluya. Nikipata muda huwa nafanyaje? Ninautumia yeye. Inawezekana tunaweza tukaonana tena baada ya miezi 3. Kwa hiyo nihakikishe nilicho share na Roho Mtakatifu tuweze kushare wote. Ukiwa unaandika unaweza kuandika kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Huyu ni Mtume Paulo alikuwa anajaribu kuwaandikia watu wa Galatia au kanisa la Galatia. Kwa nini ukisoma sura nzima Ya 5 ukianza kule mwanzo, kuna habari ambazo Paulo au kuna vitu ambavyo Paulo anajaribu kujibu vilivyokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu au kinyume na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo akawa anajaribu kupangua, kuna vitu ambavyo vilitokea vingi. Ndio kwa maana kuna andiko kama unaweza kusoma kwenye, kuna andiko kwenye Galatia inasema hivi: enyi wa Galatia, ni nani alifanyeje? Kila mtu analijua hilo. Nani aliyowaroga? Ehe. Nani aliyowaroga? Maana yake kuna injili nyingine waliopokea. Ukisoma kabisa mwanzo kwenye sura ya kwanza hiyo ya Galatia, anaanza kusema hivi, injili ambayo tuliwahubiria, kama kutakuja na mtu mwingine atakayehubiri injili tofauti na hii, huyo mtu afanyeje? Wasomaji wa Biblia mpo, huyo mtu alaaniwe. Haleluya. Kama ni malaika, akaenda mbali akasema hivi, hata kama ni malaika wakija kuhubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyohubiria, huyo mtu afanyeje? Alaaniwe. Ndio alichokisema Paulo. Akawa anazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa la Galatia walikuja kudanganywa, wakaambiweje? Moja ya vitu walivyodanganywa, wakaambiwa hivi, nyinyi hamwezi kuwa Wakristo vizuri. Mnachotakiwa kuweza kufanya ni kufanyeje? Muweze kutairiwa ili muweze kuwa kama nini? Kama Wayahudi. Ndio mila ya Kiyahudi. Hivyo ndivyo mnapokea Ukristo kweli. Wakasema, kumbe inabidi tuongeze. Unajua mtu akiwa ni mchanga, mtoto akiwa ni mchanga, kila kitu akikishika kinakuwa kinaenda wapi? Mdomoni, eh. Akwagi na chagua, hana uwezo wa kuchambua. Anaweza akaona moto akafanyeje? Akaushika, ehe. Labda watoto wenye akili kidogo akishika moto anakuwa anaungua, lakini mdogo anaweza kuungua moto akalia, akisahau maumivu tena anaweza kwenda kukamata moto. Kwa hiyo pia kanisa la Galatia walikuwa ni wachanga, kila kitu walikuwa wanapokea. Kutairiwa, wakaanza kwenda kufanyeje? Kutairiwa. Ndio akaanza kuja kuambia hizi habari. Kwenye 5 anaanza kuja kuambia hivi kwamba sisi kutairiwa au kutokutairiwa ndani ya Kristo sio nini? Sio kitu. Kwenye 16 sasa ndio kuna pointi aliyotaka kuja kuambia. Akamwambia hivi kwamba basi nasema kitu kitakachowasaidia, enendeni kwa Roho, wala mtafanyeje? Wala mtazitimiza kamwe tamaa za nini? Tamaa za mwili. Nilikuwa ninajiuliza, lakini pia nitataka tujiulize na kanisa hili swali. Mtu ambaye anaenenda kwa Roho ni mtu ambaye yuko namna gani? Nataka jibu kutoka kwenu. Yeyote anaweza kujibu tu. Anayefanya mapenzi ya Mungu. Karibu mwingine. Aha. Anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Karibu mwingine. Kwa waimbaji hapa, mtu ambaye anaenenda kwa Roho ni mtu wa aina gani? Anayetimiza mapenzi ya Mungu. Mwenye kujaa hofu ya Mungu. Mwingine? Debora. Mtu ambaye ni wa rohoni anakuwa ni mtu wa aina gani? Tunamtambua mtu wa rohoni kwa kuvaa suti kama mimi hapa. Tunamtambua mtu wa rohoni kwa kuvaa kanzu ndefu. Tunamtambua mtu wa rohoni kwa rapo sandege breye koranosa di. Tunamtambua mtu rohoni anayefundisha kama mimi hapa leo. Tunamtambua mtu wa rohoni kwa sababu ni mchungaji. Kumbe ni aje sasa? Kwa matendo. Matendo na mwenendo. Ndio Biblia imesema kwamba enendeni katika roho. Huko kuenenda katika roho sasa ndio kuenenda namna gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hiki ndicho kinachanganya mwili wa Kristo leo. Kuna watu ambao hata na mimi nikiwa ni mmoja, zamani nilikuwa nafikiri kwamba mtu akinena kwa lugha yeye na mbingu ni hivi. Yaani ni kama Enoko alivyokuwa rafiki wa Mungu. Ni kama Ibrahimu alivyokuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Ehe, nilivyokuwa nafikiri, lakini tena nikaja kufikiri nikasema, Wanakwaya, yaani mtu akisimama kwenye kwaya huyo ni mtu wa rohoni. Lakini pia nikawa nawaza kwamba wale watu wa maombi wale Afrika, labda hapa sio sana, lakini Afrika walikuwa wanavaa kanzu zao, yani hata na mwendo unaona kabisa jambo mtu yaani anajibu kasauti ka, yaani kasauti kanafanya utakatifu jambo, yani jambo linatokea ndani. Sasa hayo yote tunakuja kuona kwamba mnasema kwamba sio kuenenda kwenye roho. Kuenenda kwenye roho sasa ni kupi? Majibu yametoka ni mazuri na yote yako sawa. Haleluya. Aliwaambia watu kwamba enendeni kwenye nini? Kwenye roho. Maana ya neno kuenenda inakuja kwenye neno mwenendo, si ndio? Ehe, au kuishi katika roho. Kuna mahali pengine Paulo amesema hivyo kwamba muishi katika nini? Katika roho. Kuishi katika roho ni kwamba haturuhusiwi hata dakika moja kutoka kwenye nini? Kwenye roho. Mnaona hayo maisha? Sasa hayo ndiyo maisha ambayo Paulo anataka tufanyeje? Anataka tuweze kuishi kwamba hata dakika moja, yani muda wote natakiwa tuweze kuwa nini? Tuweze kuwa rohoni. Nataka tusome, nitasoma mwenyewe 17 mpaka 18. Biblia inasema hivi, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na nini? Na roho. Na roho kushindana na nini? Na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata mfanyeje? Hata muwezi kufanya mnayo yataka. Si ndio? 18 nasema hivi, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini? Mkiongozwa na Roho hampo chini. Ehe. Nikawa na tafakari kuongozwa na Roho, nikawa na maswali mengi. Je, kuongozwa na mtu ambaye anaenenda kwa Roho huku juu, mtu ambaye anaenenda kwenye Roho ni mtu ambaye, nikaanza kufikiria kwenye akili yangu, tutafikiria pamoja, si ndio? Mtu ambaye anaongozwa na Roho ni mtu ambaye ana karama ya uponyaji. Karibu mzee.
Mtu mwenye kuongozwa kwa Roho ni mtu mwenye anaishi maisha matakatifu.
Amen.
Na maisha matakatifu inamaanisha tu kitu kimoja, tunaweza kusema kwamba mtu kuogopa dhambi.
Okay. Huyo ndiye mtu ambaye anafanyeje? Anaishi maisha. Leo nyinyi ndio mnanihubiria. Yaani mimi hapa sihubiri. Kwa sababu yaani mimi hapa ni kama ninaongoza mjadala, lakini nyinyi ndio mtaleta majibu na majibu yenu yote yako sahihi. Aha. Karibu kama kuna mwingine. Nakaribisha majibu yote. Aha, karibu.
Ni mtu mwenye anaishi matunda tisa ya Roho na baada ya pale hakuna
Wow. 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 I say. Ndio maana Biblia inasema wazee mnaanza kupata maana. Karibu, karibu baba.
Ni kutimiza mapenzi ya Mungu.
Ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio swali. Unajua haya majibu haya, ninataka haya majibu haya uangalie na maisha yako. Siko ninafundisha hapa kwa sababu ya marks, si ndio? Mnaelewa maana ya marks eh? Kwamba kuna mtu nitakorige ma point. Siko na nani kwamba mama Daniel leta kazi yako huko na witsi siko nafundisha kwa sababu hii, niko nafundisha kwa sababu tuiweke kwenye application, tuiweke kwenye matumizi. Sijui kama niko na kanisa. Kwamba hayo maisha, hayo majibu yote yapo. Je, tunaishi hayo maisha? Kwa sababu niligundua kwamba mtu anaweza akaomba, si ndio? Anaweza akaomba masaa 9, lakini yule mtu hayuko rohoni. Mnaelewa hiyo kitu? Mtu anaweza akahudumia kama mimi hapa, lakini hayuko rohoni. Mtu anaweza akaenda tatu kavu. Jamani, mtu wa tatu kavu hayuko rohoni huyo? Mtu wa tatu kavu. Mnaona sasa, mnaona yaani kwamba mtu anaweza kawa tatu kavu akajinyima mwili wake, lakini hayuko rohoni. Mtu anaweza akawa ni mchungaji lakini ni mpagani. Mtu anaweza akawa ni mwalimu lakini hayuko rohoni. Kwa sababu gani? Ninawezekana mimi hapa ninaweza nikafundisha neno ambalo ni la kweli, neno ambalo halina michanganyo, Lakini kitu gani kinanifanya nisiwe rohoni? Ni kitu ambacho ninaweza kukufundisha wewe, alafu mimi maisha yangu yafanane na kile kitu. Mimi sipo rohoni, yaani mimi ni wa mwilini sawa sawa na watu wengine tu. Mtu anaweza akaenda kwenye maombi kwa sababu ya kisasi. Hivi hamjawahi kuona watu wanaenda kwenye maombi kwa sababu ya visasi? Wapo wazee wa kuombea wengine wafe. Ndugu zangu, hayo maombi ni maombi ya mwilini. Yaani ni maombi ni kitu cha rohoni, lakini uko mwilini. Kuna mtu mwingine anaweza kaandaa sermon kama hii, lakini niko naandaa sermon kwa sababu ya kujibu sermon, ya kujibu mahubiri ya nani? Ya Tazos aliyehubiri last week, niliona ilinigusa, yeye ananihubiria mimi. Ngoja na mimi nikamwandalie sasa kitu. Aone kama na mimi ninajua kuyapekua maandiko. Ni kweli hawa wote wanahudumia madhabahuni, lakini hawa watu hao hawaenendi katika nini? Katika roho. Tulikuwa tunazungumza habari za kwanza, majibu yote mliyotoa ni majibu ambayo hao watu ni watu ambao wako nje ya kanisa, lakini Paulo alikuwa anaongea na watu ambao wako ndani ya nini? Ya kanisa. Mnaelewa? Sasa mtu akisikia kwamba enendeni katika roho, tunaanza kuangalia kule nyuma au magangster, tunaanza kuangalia wavuta bangi, kila mtu anakumbuka kahaba, kila mtu anakumbuka wavuta bangi, lakini na wewe pia umejisahau wewe mwenyewe uko unaenda katika roho. Ndio kitu ambacho nataka tuzungumze hapa. Mimi ninasema mbele ya Mungu na niko kwenye madhabahu ya Mungu. Nilikuwaga ninaimba kwaya kama sio miaka 10 iliyopita hivi, mwaka 2010 mpaka leo ni miaka mingapi? 14. Miaka 14 nilikuwa kwenye kwaya mimi hivi kwenye kwaya. Ninajua jinsi wanakwaya, sio wote, lakini ninajua wanakwaya wengi hawakuagi rohoni, kama kuna wapagani makanisani, wapagani wazuri ni wanakwaya. Sijui kama mnaelewa. Kwa sababu tulikuwa tunaimba hapa, niko ninaimba hapa, najua kuna mtu anaitwa Tunza huko. Kuna mtu anaitwa Tunza. Ninajua Tunza ni wa kwangu na huyu naye na niona ngabo anajua kwamba Suzana ndio wa kwake. Alafu sasa hapa kuna nani? Hapa kuna nani? Kuna whatever name you can call it. Mwingine yuko hapa anajua yuko na wake. Sasa tuko tunapiga, tuko tunaimba. Kuna mwingine yeye sio mtenda dhambi lakini chuki tu imemkula. Kwa sababu gani? Huyu hapa anakuja anapewa aweze kuimba, awe na tela tu. Sasa tukifika pale tunaimba, kuna kwaya tatu zikiwepo, namshukuru Mungu kwa sababu kwaya imebaki moja. Zikiwepo kwaya tatu, wenzenu wakiimba vizuri kuwazidi, mioyo inakuwa inafanyaje? Inakuwa na vinyongo. Ni watu ambao ni wanakwaya, wanatumika madhabahuni, lakini wako wa mwilini, ni wa mwilini kuzidi hata wapagani. Kuna watu wanakuja hapa madhabahuni, ametoka kuzini jana, hata ile kusisimuka ile haipo, na aliyezini na yuko hapa, wanaimba watu kama hamna macho ya rohoni. Katika vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuomba watu wa Mungu ni macho ya rohoni. Kuna mambo mengi tunaimbiwaka hapa, huko unaangalia kabisa huyu, lakini nyimbo kwa sababu muziki ukienda tu watu wanaimba sema haleluya haleluya, watu wanabarikiwa, lakini mtu anaona anasema hakuna hili mzao anafanya. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanasimama madhabahuni wanafundisha kama mimi, lakini wao wenyewe hawana maisha ya rohoni. Anaweza akawa hapa madhabahuni ni mtu ambaye ana karakta tatu tofauti. Akiwa kanisani mnamuona kwamba yeye ni mwalimu. Nitajitolea mfano mimi, nisitoe mfano kwa mtu mwingine isije kuwa shida baadaye. Tunamuona ni mwalimu, si ndio eh? Lakini akifika kazini huyo wanakuwa namuita kwamba wanakuwa namuita jina, ngoja nitafute tu jina la utani, si ndio? Wanakuwa namuita Rick Ross. Lakini huko kanisani anajulikana ni mwalimu. Umeona vitu anavyofanyaga kazini, huyu ndio yule au yani wanakuwa ni watu wawili ambao ni tofauti. Yani ukija tu ghafla, huyu sio yeye bwana, huyu ndio yeye huyu. Huyu kwani huyu nani? Huyu si tunamjua mtumishi Kikombe eh? Hapa tunamuitaga Rick Ross. Juzi wiki jana alikuwa anaitwa Snoop Dogg. Hivi kajina kake kameenda kwenye Rick Ross. Yaani yeye kwa anafanyia kwa anabadilisha majina. Hivi vitu sio vya kuchekesha watu wa Mungu, si ndio? Mnaweza mkacheka, lakini I'm too serious with this business. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu tunafikiri kwamba kusoma neno inaweza kumfanya mtu kuwa wa kiroho au kuja hapo kanisani. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba kwenda kanisani yeye amekuwa kiroho.
Nataka nikwambie hivi, parapanda ikilia hapa, inawezekana nikaenda mimi na mke wangu, wengine wote mkafanyeje? Mkabaki. Jipendelee na wewe, si ndio? Ehe. Na tuko kanisani, sijui kama mnaelewa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaenda makanisani. Wote mtaenda bwana, ni mfano tu. Naona watu wanaanza kumind. Msikose kufocus kwenye message, si ndio? Kwa sababu kuna watu wengine wako kanisani, wengine wanaenda kanisani kwa sababu anaangalia ratiba zote hakuna, ngoja niende kanisani. Ule naye yuko hapa, my friend, yuko hapa, lakini uko kwenye mwili, wewe mwenyewe hatuna naye hapa. Kuna mtu mwingine yuko kanisani, yeye amepata nguo yake mpya. Sasa anaangalia sherehe, anaangalia kwa Babondo hakuna sherehe, anaangalia Biso na Biso hakuna sherehe, anaangalia kuna mtu ajifungua hakuna sherehe, taenda kule. Anaangalia mtu aliyekufa, hakuna mtu aliyekufa anaweza kwenda kuonyesha, anaenda kanisani. Yule mtu yuko hapa, lakini huyo mtu sio wa nini? Sio wa roho. Kuna mtu mwingine anasema, mchungaji kuna siku nyingi anioni na alinipigia simu Friday na hivi anioni, ngoja tu niende kwanza mchungaji anione. Ni kweli mchungaji anakuona na sadaka yako inahesabiwa na ikiwezekana tutaila, lakini hauko wa rohoni, uko wa mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine wao sasa, hii inahusu kina mama, kabla ya kuja kanisani anaweza kukwambia kwamba wanaume mpo, sisi ndio tunajua hizi vitu. Eh bana, tunachelewa twende kanisani, akwambia sina nguo ya kuvaa. Nini? Sina nguo ya kuvaa. Hii hapa nilivaga ile wiki. Hii hapa mama Suzana salivaa ile wiki, sasa mimi nikivaa tena itaonekana. Hii hapa tunakujaga makanisani, kitanda kinakuwa kimemwagwa nguo zipo. Yaani kinamwagwa nguo. Hapo unafikiri hapa mtu anaenda kanisani anaenda wapi? Anaweza asijue walifundisha nini hapa kanisani, lakini akifika nyumbani utasikia Baba Samueli, nisema nitajitolea mfano mimi. Hivi huoni ile nguo yenye ilikuwa anavaa dakesheni? Wewe unaanza sasa kujiuliza, nguo ya dakesheni alivaa ipi? Unaanza kujiuliza, unaanza kwenda sasa kupitia kwenye video, labda utaona, kwa sababu wanaume tunakuwaga tu focus na vitu vyetu vingine, lakini habari za nguo hazipo. Yeye sasa alikuwa anaangalia modele ya dakesheni, na nilimuuliza Aisha, nionyesha fundi wake na alinipa namba. Alikupa namba na bei anakuambia guys. Lakini sasa huyo mtu anaaga kanisani kwamba jirani, mimi naenda kanisani, mtuombee huko. Jirani anajua kabisa mwenzake anaenda kanisani, kumbe haendi kanisani, anaenda kufanyeje? Anaenda kukutana na watu wengine kama jinsi, yani kama kikundi kingine tu, hakuna tofauti hata moja. Leo nisimama na andiko moja tu, hata sitawachosha na maandiko mengi hapa. Haleluya. Mtanipenda? Okay. By force, eh? Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa watu tunaanza kuchukulia vitu vya rohoni, alafu vile vitu vya rohoni sivyo. Watu wengine wanang'ang'ana kwenye huduma azifu. Kuna watu wengine kama haukumpa kuhubiri miezi mitatu anaweza kama kanisa. Sema jamani, ile kanisa mimi hawaoni kipawa changu. Hawaoni kipawa changu. Kwa nini? Sipewi kufundisha ni mwezi wa tatu. Ule mchungaji anakuwa na madharau sana. Yeye tu aonekane. My friend, wewe tu onekane, wewe moyo wako si ni madhabahu na wewe uhubirie kwanza hiyo mpaka ndio kuhubiria watu wengine. Sijui kama tunaelewa na watu wa Mungu. Kuenenda katika nini? Katika roho. Unaweza ukatoa sadaka. Oh my God. Unaweza ukatoa sadaka yako, lakini ile sadaka ikawa kinini? Ikawa katika mwili, haipo katika roho. Mnajua hivyo? Mnajua sadaka ambazo zipo kwenye mwili ni sadaka gani? Sadaka ambayo ulivaa nguo, uliona kule nyuma, umefika nyuma na kule nyuma watakuona. Kwa hiyo inabidi uje mbele huku, ukija mbele ukiwa narudi watakuwa wanakuona. Sijui kama unaelewa. Ile sadaka ile inaliwa, lakini ile sadaka haiko rohoni. Sadaka ambayo ni ya kulazimishwa. Kuna watu leo mpaka manabii, sio watu ni wajanja. Yaani manabii leo wanakuwa wanatokea, wanaweza kukufundisha sadaka wewe.
Hata uliokuwa unapanga nini utakuja kutoa. Watakutisha. Kwambia njoo uweke Isaka wako hapa. Lele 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 kalikwenda karudi. Kwa hiyo mtu kana anatoa sadaka, sio kwamba anatoa sadaka, anaenda kutoa sadaka kwa sababu anaogopa kufa. Mimi nisipotoa sadaka nakufa jamani. Nakufa, nakufa, anaenda kuiweka pale. Yaani yeye na Mungu hakuna connection. Lakini yeye sadaka yake anaenda kutoa kwa sababu ya kuogopa nini? Kwa sababu ya kuogopa kufa. Kuna mwingine anatoa sadaka kwa sababu ya mchumba. Mungu ananenea sadaka ikishikwa hivi. Mungu, mimi hii sadaka hii nipate mchumba hii. Ile sadaka inaenda kufanyaje? Inaenda kutolewa. Lakini ndani yake yule mtu Mungu afanyeje? Mungu hayupo. Majibu yenu nimeyapenda sana. Mnaweza kujipigia makofi wenyewe. Inaonifungulia kule kunakwenda. Basi kama hayo tu tumeyaona, basi kuenenda katika roho ni kupi? Kwa sababu Paulo alizungumza habari za kuenenda katika roho. Utasoma Wakorintho wa kwanza 13. Anaanza kuzungumzia, nafikiri kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ni mishonari, alifundisha hizi habari za upendo. Lakini upendo, mtu mwenye upendo ni mtu ambaye anaenenda katika nini? Katika roho. Wakorintho wa kwanza 13 ina mistari tu 13. Ile mistari yote inaanza kuzungumzia habari za mtu ambaye ni wa rohoni na mtu ambaye ni wa mwilini. Biblia inasema hivi kwamba mtu anaweza akatoa mwili wake ukafanyeje? Ukaungua moto, lakini huyo mtu na nini? Ni wa mwilini. Guys, imagine huo upendo, si ndio? Imagine hiyo kitu kwamba mtu anaweza kujitoa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapenda wanakuwa wanataka kumassage ego zao. Hili neno nitalitafutaje kwa Kiswahili hizi? Ego tunasemaje? Kiburi eh? Watu ni watu ambao watu wenye viburi. Kwa hiyo sasa anataka kile kiburi chake kiweze kufanyaje? Kiweze kuonekana. Mtu yuko tayari kutoa vitu mbele ya kamera, lakini hawezi kutoa vitu kukiwa off camera. Sijui kama mnaelewa. Mnaelewa watu hivyo? Wale watu ndio wanaweza kutoa mili yao kuungua, wanaweza kutoa mali zao zote, lakini akiwa mbele ya kamera. Tumewasaidia mayatima. Unaona hapa tulimpatia mama alikuwa hivi na status inaweka. Huyu tulifanyia hivi, huyu tulifanyia hivi. Lakini ndani yake ile kamera ukifanya kuitoa hawezi kutoa kile kitu. Biblia inasema kwamba watu wa namna hiyo ni watu ambao ni wa mwilini. Paulo tena akazungumzia kwenye kitabu kile kile cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14 akaja kuzungumzia kwamba kuna watu walikuwa na karama za ajabu sana. Lakini mbali na karama zote za ajabu, hao watu walikuwa ni wa nini? Wa mwilini. Walikuwa sio watu wa rohoni. Haya nina ushahidi kutoka wapi? Usome Wakorintho wa kwanza 3 kuanzia pale 1. Unaweza kuona habari anavyozungumza watu walivyokuwa wa mwilini. Ni watu ambao ni wa mwilini. Akamwambia kuna chakula ambacho ninatamani kuwapa, lakini mpaka sasa hivi hamkiwezi kwa sababu nyinyi bado ni wa nini? Ni wa mwilini. Yaani bado mko tu ni wa mwilini mpaka sasa hivi kile chakula hamkiwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuenenda katika roho ni kuwa namna gani? Majibu yenu yote yako sawa. Nafikiri majibu yangu yote yataingia humo kwenye majibu yenu. Nilisema leo mtakuwa walimu wangu. Ninakimbizana na muda hapa niweze kuhakikisha ninamaliza kabla ya muda ili mnipende. Sitaki kuchukiwa mimi. Kuenenda katika roho ni mtu ambaye anaenenda sawa na neno la Mungu linavyosema. Unaweza kuandika hilo? Hebu liandike tu kwa ajili yangu. Najua hutaki kuliandika, lakini kwa ajili yangu liandike. Kuenenda katika roho ni kuenenda sawa na neno la Mungu linavyosema sisi tuenende. Hapo asikudanganye mtu mwingine kwamba kuna mwingine anaweza kukwambia, mwingine anaweza kukujaji kutokana na ndevu zako hizo na nini. Ndugu yangu, Mkristo gani yuko na ndevu hivi? Hizo ndevu hivyo ziko na huko anafanya kwa sababu ya kuvutia wanawake. Huyu ana wivu tu, hataki upendeze. Kuna mtu mwingine anakuambia wewe mtu wa rohoni hawezi. Mimi kuna mtu nishakutana ananiambia unavaa jeans, mtu Mkristo anavaa jeans. In fact nikamwambia mimi sio Mkristo. Wewe sio Mkristo, nikamwambia mimi ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sio Mkristo, mimi ni mwana wa Mungu. Hilo jibu linatosha. Wakristo hawawezi kuvaa jeans, lakini mimi sio Mkristo, mimi ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Mimi ni mwana wa Mungu, ninatangaza kabisa. Hiko ndio cheo changu kipya. Unaweza kuniita Mkristo, siwezi kuchukia, lakini pia usiponiita Mkristo kwangu ni vizuri, kwa sababu mimi ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwamba nini maana ya kuongozwa na neno la Mungu? Kwamba maamuzi yako yote, maisha yako yote ni lazima yaweze kuangalia neno linasemaje, ili mimi niweze kufanya hichi kitu ambacho kiko mbele yangu. Narudia tena, kila kitu unachotaka kukifanya lazima kiweze kuamuliwa na nini? Na neno la Mungu. Sio kiamuliwe na mume wako, sio kiamuliwe na baba yako, sio kiamuliwe na mtu mwingine, kiamuliwe na nini? Na neno la Mungu. Kijana unataka kuolewa, kijana unataka kuoa, neno la Mungu linasemaje kutokana na habari ya kuoa na kuolewa? Kuanzia hapo unaweza ukaanza safari yako. Usiendi kuolewa kwa sababu mwanaume ana six pack. Usiendi kuolewa kwa sababu huyu mwanaume ni anaonekana yuko ni mtu wa kizungu, yani yuko presentable yeye. Yani ukifika mbele watu unaweza kuonekana sema huyu hapa ndio mume wangu yeye. Ni tall na dark, tall and dark ndio mnasemaga nyinyi watu tall and dark, ni mrefu na ni mweusi. My friend, ukifuata tall and dark utakuwa kwenye darkness maisha yako yote. Mnanielewa? Neno la Mungu linasemaje kwa sababu ya mchumba? Wewe sasa ukitaka kuacha hiyo, ninaongeaga sana na mashemeji zangu hii habari. Wananiulizaga hivi, sasa samani natoa siri yenu. Ngoja nigeukie huko, ngoja nigeukie huko. Sasa tutaolewa aje tusipokuwa na maboyfriend? Nikamwambia okay, kama mnataka kwenda na njia ya maboyfriend, just go ahead, lakini mtaumia pua. Mtakuja kuolewa mmechakazwa nyie. Mtakuja kuolewa mmechezewa mpaka mnakoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu si ndio njia mnataka kwenda nayo. Lakini pia unaweza kuja kuolewa ukachelewa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe maisha yako yanamuliwa na dunia inasemaje na yamuliwa na neno linasemaje. Maisha yako yanamuliwa na marafiki zako, si ndio? Wewe utakuwa mzee mpaka siku gani? Wenzako tuko na maboyfriend. Neno la Mungu linakuambia kwamba inabidi uishi maisha manini? Matakatifu. Wewe wenzako wanakuambia kwamba utazeeka. Na mbaya zaidi ni kwamba tunaingia makanisani, kuna watu humu humu wanaendelea na huo boyfriend na girlfriend. Kwa hiyo shetani anatumia huo mfano kuweza kukupigia. Sasa wewe unajifanya ni mtakatifu. Si unamwona kikombe? Si unajua kikombe yuko na mchumba wake yule. Sio hata mchumba, yuko na boyfriend wake. Na wanalalaga pamoja na hakuna hata kitu. Na akiimba upako unashuka, watu wanakuwa wanabarikiwa. Sasa wewe utaendelea kuwa hivyo mpaka lini? Jichanganye na wewe. Hello. Mtanipenda? Hata msiponipenda Mungu ananipenda. Haleluya. Okay. Kwa hiyo in case kwamba amnipendi bado sijutii. In case mkinipenda bado inabaki kuwa nini? Faida. Sasa inakuwa namna hiyo kwamba watu maamuzi yao yanakuwa yanaendeshwa na nini? Na watu wanasemaje, jamii inasemaje, na sio neno la Mungu linasemaje. Mtu yeyote ambaye anaongozwa na jamii, anaongozwa na marafiki, huyo mtu sio wa rohoni, hata kama nikisimama madhabahuni kama hivi. Haleluya. Wanaume mpo? Mwanaume hapashi kuwa hivi. Mwanaume anakuwa anajibembeleza, mwanaume kupiga magoti, mwanaume kuomba msamaha, mwanaume anakuwa anasimama anakomaa kiume, unarudi unaenda tu kwenye mall, unamnunulia kitu, unampatia zawadi. Hivyo ndio mwanaume anatakiwa kuwa hivyo. Mwanaume, aha, endelea kuwa mwanaume, lakini wewe ni mwanaume wa nini? Ni mwanaume wa shoka. Moto ukija utafanyaje? Utachomeka. Wanaume halisi ndoa zao huwa zinaongozwa na nini? Na neno linasemaje mama kutokana na hili? Neno linasemaje baba kutokana na hili? Jina la Bwana libarikiwe. Mavazi yako unayovaa, neno linasemaje kutokana na hili vazi ambalo unataka kuvaa? Ukiwa ni mtu ambaye unaenda na miemko kwamba sasa hivi kuna style fulani, ile style ikiwa sawa sawa na neno la Mungu iko sawa, lakini once inaachana na neno la Mungu, hauna budi kuachana na ile style, lakini uende na neno la Mungu linavyosema wewe kuenenda. Huko ndiko kuongozwa na nini? Na Roho, watu wa Mungu. Bado nimetoa maana ya kwanza, ninabaki na dakika 6. Si mniazime dakika 5 ndio ziwe 10. Niendelee? Okay, wananipa 40 kule, hapana, siwezi kufanya hivyo.
Haleluya. Neno la Mungu linasemaje kutokana na hicho unachoendea? Ndio tunaangalia kutokana na hapo, ndio tunakuona wewe ni wa kiroho, kwamba maisha yangu mimi natakiwa ongozwe na Roho. Ni kweli kuna mwanzoni ambako bado mtu ni mchanga, unaweza kuwa. Ndio maana mchungaji siku zote anakuwa anasisitiza tusome neno. Maana kusoma neno sio tu ikuzuie usidanganywe, lakini pia inakusaidia wewe kuenenda kwenye maisha yako. Kuna jinsi ya kulea watoto kwa Biblia, lakini pia kuna jinsi ya kulea watoto kwenye nini? Kwa dunia. Kama ni mwana wa Mungu ambaye unamlea mtoto wako kwa jinsi dunia inavyolea, wewe sio auenendi kwa roho, bali unaenenda kwenye nini? Kwa mwili. Lakini ikumbuke kwamba haturuhusiwi kuenenda kwenye nini? Kwenye mwili. Amen. Ehe. Kuongozwa pia, kuenenda katika roho ni kuongozwa pia na roho. Pointi ya pili hiyo hapo ndio namalizia. Ya kwanza nimesema ni kuenenda sawa na neno la Mungu. Pointi ya pili inasema hivi, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, Warumi 8:14, Warumi 8:14. Warumi 8:14 Biblia inasema hivi. Mtanifuata, si ndio? Inasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na uchungaji hao ndio wana wa Mungu. Nyie Biblia yenu inasemaje? Okay, kwa kuwa wote wanaoimba hao ndio wana wa Mungu. Basi nyie Biblia zenu zina shida. Nyie mna Biblia ya wapi kwanza? Kwa kuwa wanaohubiri na kufundisha hao ndio wana wa Mungu. Basi mnipe jibu, ni aje? Biblia inasemaje? Kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kingine ambacho kinatufanya tuenende katika Roho ni kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho kiasi gani? Kwa sababu kuongozwa na Roho kunaweza kukuepushia vitu vingi. Kwa sababu ya kuna watu wengine kwa sababu ya kuto kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu leo wanaishi mateso ambayo wangeweza kuyaepuka. Kwa sababu ya kuto kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu leo kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Lakini kinyume yake kuna watu ambao wanaenjoy maisha kwa sababu wanakubali kuongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba wasioongozwa na Roho wa Mungu hao sio wa nani? Sio wa Mungu, period. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wake. Tunahitaji kuenenda katika Roho, lakini pia tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kuenenda katika Roho. Kwa sababu tusipokuwa na Roho Mtakatifu utashindwa mara 1000, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, yani vinakuwa na mfanano kwamba hiki ukienda nacho unakiona ni sawa kabisa, hiki unakiona ni sawa kabisa. Vijana wa kiume mpo? Hebu mwamshe anzu nini? Uko sawa? Nataka nizungumze kitu na wewe hapa kitakusaidia na vijana wengine ambao hawajaoa. Kuna mtu ambaye unaweza ukamuona maskini ya Mungu ni mdada, ako kadada kanaomba, ako kadada kanampenda Mungu, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu anakuambia huyu hapa sio. Ni kweli anaomba, ni kweli anafanya vitu vingine, lakini huyu sio. Wewe sasa kwa sababu unajifanya wewe, si unajifanya wewe ni fundi kumzidi Roho Mtakatifu. Unamwambia Roho Mtakatifu, tulia nikuonyeshe kazi, huyu ndiye mwenyewe. Unaanza kumwelekeza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hey, niambie mwanangu. Kaambia sasa unaona huyu. Unaanza kumfundisha kwanza anaomba. Roho Mtakatifu anasema yes, pointi ya kwanza, eh. Lakini pia anampenda Mungu achelewe ibadani. Roho Mtakatifu anasema okay. Anarudia tena anasema mwanangu, hapo ukienda utaumia, acha. Wewe sisi tunamuona yeye ni mtu ambaye yuko vizuri, lakini huyu ambaye unamuona anaongoka, kuna dhambi ambazo wewe huzijui, Mungu asirini ndio anazijua. Kuna watu leo wamefungwa. Yaani unaweza kumuona nilikuwa nazungumza jana, kuna watu nilikuwa nazungumza nao usiku wa kuamkia leo, kwamba kuna watu ambao ni smart sinners.
Smart sinner hizi ni mtenda dhambi ambaye yuko smart, hataki kuonekana, yani wa kufuta ushahidi. Kuna app moja hivi, application moja ambayo unaweza ukaidownload, ukachati na mtu, alafu ukishamaliza kuchati naye ukaifuta. Hata kama ni kiongozi wako, hata kama ni mume wako, akija kuangalia kwenye simu aone huyu mke wangu ni mwaminifu. Akienda sehemu zake tena ile app anaidownload, vile vitu vyote vinarudi. Kwa hiyo yeye ni smart sinner, yani anataka anafuta ushahidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu lakini wewe sasa ukiwa na macho ya mwilini, Roho Mtakatifu ambaye anaona sirini, anajua huyu hakufai. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu hakufai, achana naye huyu. Lakini wewe kwa sababu hauongozwi na Roho Mtakatifu, unafanyeje? Unaenda mbele na unafanyeje? Na unaumia. Biblia imesema hivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna ndicho kitu ambacho nilikuwa ninajaribu kutafakari na nikasema tutaweza kushare. Ikaja kusoma kwenye 18 nikasema kwamba basi 18 inasemaje hapo? 5:18 Galatia. 18 anasema hivi: lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini? Ya sheria. Nani anaweza kunielewesha hii sentence kwamba tukiongozwa na Roho tupo chini ya sheria? Hii sheria inamaanisha nini? Kuna mtu anaweza kunipa majibu? Karibu mwalimu. Nilikuwa sipendi lakini sema tu, huyu ni mwalimu. Endelea. Okay.
Paulo anataka kumaanisha kwamba tukiongozwa na Roho hakuna amri tutawekewa na mtu juu ya kitu kwa ajili ya kumwendea Mungu.
Tunaweza kumshangilia mwalimu wangu. Mimi kama mnaniona mimi hapa, huyu bwana ananitengeneza. Ni watu katikati ya watu wananitengeneza. Kwa hiyo hilo jibu lake mimi sina la comment. Sijui kama mmemuelewa, lakini kwamba unapokuongozwa kutokuwa chini ya sheria ni kuwa unafanya kitu kwa sababu ya kumwogopa mtu mwingine. Kwamba huyu fulani ananiona, huyu fulani mchungaji anaweza kukatiza, hapa mchungaji anaweza kuwa kwenye nani, ngoja niende taratibu. Kama unakuwa unaitwa Rick Ross, unakuwa unatembea hivi, ukifika ile mahali unatembea taratibu, jambo mchungaji. Ili upite kwanza ile sehemu, lakini ukifika kule mbele unaenda. Huyo yuko chini ya nini? Ya sheria. Mtu ambaye hayuko chini ya sheria anaongozwa na Roho. Asubiri ambiwe na mtu kwamba ukifanya hiki ni vibaya, yeye mwenyewe tu. Watu ambao tulikuwa mimi na ngoja leo nitazungumzia kwa sababu kwaya nilikuwa kwa miaka 14 iliyopita sisi, na nimeimba sana kwaya. Kwaya tulikuaga. Nilitaja jina la nani hapa ambaye Tunza. Ubarikiwe sana. Tunza akipata mimba ujauzito, wazee wetu wazee wa naenda na maneno ya kusikia ushahidi. Mimba si ushahidi? Si mtu anatembea na ushahidi wake? Sema fulani anatengwa. Akishatengwa anaanza kukaa viti vya kule nyuma. Anakaa viti vya kule nyuma, anasikilizia. Mimba ikishazaliwa anaenda, wazee, ninaomba mnisamehe. Wazee wanauliza hivi, ushaenda kutengeneza na familia? Sema nishatengeneza. Okay. Naitwa Sunday. Huyu ndugu Kikombe alikuwa amefanya dhambi na wote mlijua. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa amerudi kuomba msamaha. Kanisa linaulizwa sasa. Yaani maigizo yanafanyika kanisani. Kanisa mnamsamehe? Ndio. Unasamehe usirudi tena nenda kukaa. My friend, yule pale alikuja kuomba msamaha. Hayuko chini. Yaani kinachomfanya aje ni sheria anamwambia ili uweze kurudi madhabahuni lazima uende kuomba. Lakini yeye mwenyewe ninakuhakikishia mahali pake pasiri hajawahi kuomba msamaha na hajawahi kujutia. Na mkimrudisha huyu mtu huku ataendelea kukata wengine, kwa sababu akianza kuna watu wengine mimba tatu kwenye kwaya, mimba nne mtu mmoja mpaka anaanza kuitwa Messi. Yaani huku anaanza kuitwa Messi kwaya moja. Mama Rani, si unazijua hizi habari? Wewe si mwana mwenzangu nisaidie, mbona nisaidie? Ndio anajua.
Sasa huyu mtu anakuja kuomba msamaha kwa sababu anataka arudishwe kwenye huduma, lakini yeye na Mungu hakuna kitu kinachoenenda. Lakini mwalimu alisema kwamba mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, dhambi ya kwanza kufanya usiku wa kwanza ule, mtu anakosaga amani. Unaweza ukalia machozi, haujamwona mchungaji, haujui mchungaji, yani unaweza kutafuta msaada. Unaona kwamba kifo kinakusogelea, lakini kuna wazoefu wa dhambi. Akishapiga tukio yeye kwanza usingizi analala, afu kesho ndo ataongoza praise. Usingizi mtamu na asubuhi, jamani tukutane mapema tusichelewe. Afu jana lizidi. Akifika hapo, yani hakuna hata kinachomwambia kwamba wewe umefanya dhambi. Biblia inasema hivi, huyo mtu yuko chini ya sheria, kwa sababu hiyo sheria itakuja kufanyaje? Itamhukumu. Haleluya. Haleluya. Oh, dakika zimeisha. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo anakuwa ni mtu, lakini Roho wa Mungu ndani yake hakuna anachomuongoza tena, kwa sababu yeye kinachompeleka ni nini? Ni miemko yeye. Ni miemko. Utakuta hata kinachompelekaga kwenye huduma ile ni zile viseremba. Yaani anasikia raha, yani akiwa mle anasikia, yani anaona kwamba analeta kadunia wapi? Kanisani. Analeta dunia wapi? Anaona kwamba ni sehemu nyingine ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo sasa tumezungumza vitu viwili, kama vitu vyote tulivyoona sio kuenenda katika roho. Vitu viwili. Unaweza nimesema mengi, unaweza ukasahau yote, lakini kumbuka vitu viwili. Kuenenda sawa na neno la Mungu. Hakikisha maisha yako, hakikisha maamuzi yako yanakamatiwa na nini? Na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu hili? Haleluya. Ukigombana na mke wako, nenda kwenye neno la Mungu. Usiendi kwa mjomba, usiendi kwa marafiki. Kama rafiki yako unamwamini maisha yake ya kiroho iko sawa, nenda kwake. Lakini maisha yake yakiwa mabaya, atakupatia ushauri wewe utakufanya utoke kanisani. Atakwambia, kuna mtu mmoja nilimpigia simu juzi, nikamwambia uko wapi? No, yeye ndiye aliniambia uko wapi, nikamwambia niko hapa jirani. Akamwambia uko naishi kwa apartment ya. Nikamwambia apartment, nikamwambia hizo apartment hizi apartment zenyewe za Basingomaza. Nikamwambia za Basingomaza ndio hizo, wewe ulizijuaje? Hapana, akaanza kukwepa. Sasa ukienda kwa mtu atakupatia ushauri kwamba nenda kwenye apartment za Basingomaza. Nenda utulize mawazo kule, mwanamke atakusumbua nini? Ukiacha kufuata neno la Mungu. Kwa hiyo utakuwa humu lakini uko na singoma zako kwa apartment zetu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Ninazungumza na mtu eh? Lakini pia kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa akili yako huwezi kuamua. Kuna dilema nyingi kwenye maisha yetu. Dilemmas ni nyingi sana. Dilema maana yake ni kwamba kuna njia panda nyingi ambazo ukifika mahali hujui ufanye nini. Pale ambapo hujui ufanye nini, Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza, kwa sababu ameahidi kwamba yeye atafanyaje, atatupatia majibu ambako hatuna majibu. Tunaweza kusimama watu wa Mungu na tuende kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili, lakini pia ninataka ujiombee wewe. Ee Bwana